Bado tabu iko pale pale baada ya rais wa klabu ya Yanga, Rais Engineer Hersi, akiweza kuzungumza na vyombo vya habari baada ya kuongea na wanachama lakini pia na uongozi kwa ujumla, ni kwamba bado msimamo uko pale pale, na huku akiendelea kuitaka CAF pamoja pia na FIFA kuweza kuangalia kwa makini barua yao ambayo pia wameweza kuiwasilisha, na lengo ni kwamba tarehe 15 iliyoandaliwa kwa ajili ya dabi ya Kariakoo, yani kama ni kukamilisha ratiba, wao wanachoamini kwamba walikuwa wamebakisha mechi mbili, yani hakuna mechi wanayoitambua na hakuna dabi wanayoijua, hawachezi na hawatocheza. Wanachokitaka ni kwamba haki iweze kutendeka na ili mradi makosa kama hayo yasiweze kujirudia, na kama ikatokea yani kuna matokeo tofauti ya kile kilichoweza kufanyika katika hukumu, basi nafikiri Yanga kwa sasa watu wameweza kujitoa kwenye ligi na wamesema kabisa kwamba hapo ndo itakuwa mwanzo na mwisho wa ligi ya Tanzania. Yani kwa upande wa klabu Yanga hapo watajivua na hawatocheza tena. Yani kama ikatokea wananyang'anywa alama 15 na TFF pamoja pia na bodi ya ligi wakalithibitisha hilo, basi moja kwa moja hapo tena Yanga hawatokuwepo kwenye ligi ya Tanzania na watajitoa wao wenyewe. Sasa ni swala ambalo pia tukiangalia katika maslahi ya taifa na maslahi ya soka la Tanzania ni kwamba ni jambo ambalo pia inabidi liweze kuangaliwa sana. Yani ni hii issue ambayo pia ukiachana pia na CAF, TFF pamoja pia na FIFA, basi inabidi wote waweze kukaa na waangalie ni kitu gani ama ni haki gani iweze kutendeka. Lakini kwa rais wa klabu Yanga ameweka msisitizo kwamba barua imeshapelekwa na bado mambo yako pale pale, hakuna kubadili maamuzi, yani hawatocheza, hawachezi kweli ng'o. E bwana, tukutane kwenye upande wa comment. Je, unahisi msimamo wa Yanga uko sahihi ama utaleta tija ama hautaweza kuleta tija? Cha msingi tu tukutane kwenye upande wa comment hapo, utakometisha kinoma noma. Hii ni short and clear information.